Jina langu ninaitwa Gideon Tumaini Msambwa, mkurugenzi wa idara ya mawasiliano wa Kanisa la Waadventista wa Sabato katika Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania. Tupo hapa Tarime katika mafunzo maalum ya jinsi ya kutumia njia bora za kisasa katika kutimiza utume wa Kanisa la Waadventista wa Sabato. Kuna changamoto nyingi za kijamii ambazo zinaendelea. Moja ya changamoto kubwa ni matumizi mabaya ya teknolojia katika simu za mikononi na mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kanisa la Waadventista wa Sabato linatumia fursa hii kuwafundisha na kuwaeleza kwa makini sana waumini wake jinsi ya kutumia hivi vyombo mbalimbali vya habari kwa makusudi maalum. Kwa mfano, simu ya mkononi, wengi tumezoea tunaitumia simu ya mkononi kwa njia ya kupata habari mbalimbali, ya kupiga simu.
Wasemaji na waimbaji. Kabla ya
Lakini katika semina hizi tunafundisha matumizi ya simu za mkononi kwa manufaa.
kuwasoma washiriki, tunaweza kupata baada ya mafundisho, nani Leo mchungaji wa mtaa wa Sindani, na msimamizi wa kipindi
Tunafundisha kwamba ukiwa na simu ya mkononi, kumbe unaweza kuweka program tumishi ambazo zitakusaidia kupata mahusia mbalimbali ya kidini. Kwa mfano, ukiweka simu yako ya mkononi Biblia, itakusaidia kuwa na Biblia sehemu yoyote uliopo.
Subiri Jacob, pamoja na msaidizi mwandamizi Andrew Tatu mwaka 2003 Hatua zaidi ya kusema Asili kwenye wajibu wa habari tumeyapokea
Ukiweka kitabu cha nyimbo, kokote utaenda utakuwa na kitabu cha nyimbo. Ukiweka kitabu chochote kile cha mafundisho ya kanisa, kwa mfano kanisa la Waadventista wa Sabato tuna miongozo ya kujifunza Biblia.
Na mafunzo ya Pia ya
Ukiweka katika programu hiyo katika simu yako, unajikuta una uwanja mpana wa kuwa karibu na Mungu wako, na inakupunguzia muda wa kuangalia mambo ambayo hayampendezi Mungu.
Joseph Oscar alijiunga na kikundi Watu Kenya mwaka 2000 ya Public Relations.
Kwa hiyo ukiwa na vifaa vya namna hii unaweza kufika.
Alipata anasoma digrii ya kwanza Libya alipokuwa mwaka wa sasa.
Lakini vile vile napenda nitoe wito kwa vijana hasa hasa na wale watu ambao wanapenda kutumia mitandao ya kijamii.
Lakini pia ni mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari yaani Bar Press Club.
Mitandao ya kijamii ni mizuri. Ukifanya kitu chako kimoja kinawafikia watu wengi kwa wakati mmoja endapo unatumia mitandao ya kijamii. Basi tutumie fursa nzuri, tuhakikishe kwamba ulimwengu unapata habari njema, habari ya Mwokozi, habari ya Yesu Kristo.
Kutuwakilisha CEO wa kampuni ya Mara Online inayojihusisha na masuala ya habari na mawasiliano. Pia amepata mafunzo ya miaka 2 ya nchini Kongo mwaka 2021 na kutoa mafunzo ya kuripoti habari za kitaifa kupitia
Andika habari yako, hubiri lako, fanya chochote ambacho kinamtukuza Mungu kutumia mitandao ya kijamii.
za mitandao nchini ya mitandaoni.
Najifunze basi kutumia vizuri vizuri.
Mwaka huu alipata mafunzo ya kazi ya community journalism na kupata mafunzo ya kuripoti habari za mafunzo na kuhudhuria mkutano wa kimataifa wa masuala ya haki za binadamu uliofanyika Juni 2021 kule Ujerumani.
Wengi wanaposti tu kitu hana uhakika nacho, anakiweka katika mitandao ya kijamii. Hicho kitu huenda kikawa na madhara. Mtu unaona picha ya ajali unaiweka tu bila kujiridhisha na ile picha. Nyingine inaweza ikaenda kumuua mtu, mtu akapata mshtuko kwa ile picha ambayo umeposti. Hivyo tunawafundisha maadili mema. Kwa hiyo katika mikutano hii kuna mambo mengi ya kufundisha.
Hii ameoa na ana watoto watatu ambao ni Kevin, Nandi na Henry.
Ni hayo machache ambayo nimeeleza kwamba tunawafundisha matumizi mazuri ya teknolojia kwa kutumia vifaa vyao vya mkononi kama simu, lakini mitandao ya jamii lazima tuwafundishe njia bora ya kutumia.
Yeye ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Tarime Central Parish.
Lakini la mwisho ni kwamba
Kwa hivyo kwa nafasi hii napenda kumkaribisha Joseph
wito wa kanisa la Waadventista wa Sabato ni kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu.
kwa ajili ya hatua zinazofuata. Karibu Joseph.
Unavyoambiwa ulimwenguni kote ni ngumu kwenda. Hauwezi kwenda na magari ukahubiri kila sehemu, ukasimama ukaita watu wakusikilize. Hapana, unatumia njia za kisasa, njia bora kama redio, televisheni, programu za simu, mitandao ya kijamii. Unaweka ujumbe wako na unawafikia watu wengi kwa wakati mmoja.